أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaikum assalam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa taufiki aljumua ya leo kujumuika mahala hapa kwa ajili ya ibada ya swala ya aljumua. Siha na afya ambavyo Allah ametujalia ni miongoni mwa neema kubwa kabisa, na kwa neema hizo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah azifikishe swala na salamu kutoka kwetu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vile vile ziwafikie ali nabiyina Muhammad, vile vile ziwafikie maswahaba wema wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, waja wa Allah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Waja wa Allah, ayuha almu'minuna walmu'minat, ayuha almuslimuna walmuslimat, ninakuhusieni na pia mwenyewe najihusia kuwa na takwa, kwa sababu takwa ndicho kitu kikubwa ambacho kitatupa neema, kitatupa faraja, kitatupa faraha na kuyafanya mambo yetu na amali zetu zote tunazozifanya hapa juu ya mgongo wa ardhi kuwa ni makabulu, kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, mada yangu ya aljumua ya leo ni juu ya shaitan ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamtangaza kuwa ni adui namba moja. Na kwa hivyo shaitani huyu ambaye ni adui namba moja tumjue, tumfahamu. Tukimfahamu tutatafuta njia za kuwa mbali naye, na tumtizame Allah subhanahu wa ta'ala namna gani anapotupa darsa, anavyotufundisha juu ya huyu shaitani. Shaitani huyu ambaye anatuvuruga, anatuharibia mambo yetu, anatutawanya, anatupa mifarakano ya ajabu kabisa na kutuletea shida na taabu za kila namna juu ya mgongo huu wa ardhi, na kufanya ardhi yetu hii kuwa sio mahala pa salama, bali kuwa ni mahala pa hatari kweli kweli. Ndugu zanguni, tunaitizama Suratu Fatir aya ya 6. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia ndani ya Qur'ani tukufu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna ash-shaytana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. وقال الله تعالى سبحانه وتعالى في سورة البقرة آية 268، بسم الله الرحمن الرحيم، الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, na ndani ya Qur'ani zimo aya nyingi kabisa ambazo anatutahadharisha na kutuarifisha juu ya huyu shetani. Inna shaitana lakum aduwwu, shetani kwenu nyinyi ni adui.
Msimkumbatie shetani. Inna shaitana lakum aduwu, shetani ni adui wenu mkubwa. Na Allah anasema kwa vile ninakuambieni na nakutangazieni kwamba ni adui, kuanzia sasa fattakhidhuhu aduwa, mumfanye kuwa ni adui wenu wa kweli, sio wa hapa tu kwenye mdomo, audhu billahi minash shaitani rajim, na wewe umo katika mambo yale yale. Umjue kwamba ni adui yako na tayari uweke hatua, uweke mambo ya kuonyesha kwamba kweli umemtambua shetani ni adui, uwe mbali naye. Allah anasema fattakhidhuhu aduwa, mumfanye huyo shetani kuwa ni adui namba moja. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sairi, hakuna anachokifanya shetani maluni huyo isipokuwa ni kuwaita watu wafuasi wake waungane naye wawe ni katika watu wa kuingia motoni. Motoni maana yake yeye aliapa kwamba siingii peke yangu ya Rabbi, ninatafuta watu ambao mimi nitaingia nao ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo usione shetani anakuvuta unafikiria kwamba anakutakia mema, anakutakia matatizo makubwa. Yeye hana anachokutakia wewe cha kheri isipokuwa ni moto, ni vurugu, ni tabu na matatizo. Ndugu zangu Waislamu, hebu tizameni umma wetu wa Kiislamu. Allah ndani ya Qur'an anatuambia kwa hakika umma wenu ni umma mmoja. Sisi ni kitu kimoja, watu wa tauhid, watu wa la ilaha illa Allah. Lakini wapi inapotokea mifarakano, wapi zinatokea ikhtilafati, unashangaa min aina, wapi ndugu zangu? Na mpaka Allah anatuuliza aina tadhhabun, nyie watu nyie, Mimi nimekupeni hidaya, nimekupeni akili, sasa mwaenda wapi? Mbona mwaenda hovyo? Mnafarakana, mnasukumana, mnakufurishana, kila jambo la hovyo linapatikana ndani yenu nyinyi Waislamu. Wapi linapotokea mambo kama hayo? Shetani alivyokuwa ni mtu hatari kabisa. Kwa hivyo mnavyoiona ardhi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba, ulimwengu Allah Subhanahu ametuumbia. Tunaposema ulimwengu, kwa maana ya ardhi yetu hii, kwa maana ya mbingu, kwa maana ya jua, mwezi na sayari zingine zote tunazozijua na zile ambazo hatuzijui na kadhalika. Wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba vitu vyote hivi sisi tuweze kunufaika navyo, tupate joto la jua, tulime vyakula vipate nguvu, wallahi tupate afya, tupate lishe bora kabisa, majani ya kula namna Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ni lishe, ni siha na afya, ili tuweze kumwabudu sawa sawa, kwa sababu ya Allah tayari alishatuambia waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Mungu alikwisha pitisha hivyo fil azali kwamba ni lazima binadamu sisi tumwabudu Allah. Maana yake tuishi maisha ambayo anayoyataka yeye, tuwe wanyenyekevu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shetani anakuambia hamna, wewe kwa nini wewe huyo Mungu umemuona wewe? Tizama wewe unajiharibia tu nafasi yako, furaha yako, unaogopa ogopa Mwenyezi Mungu ananiona, ananiona, anakuona wapi? Anakupa vishawishi ambavyo vinakufanya wewe umsahau Mungu wako aliyokuumba. Wallahi unadanganyika kabisa. Wakati wa swala unafika, adhana inaadhiniwa, wallahi inakimiwa, unasema subiri kwanza, wallahi mambo yangu bado hayajawa sawa sawa. Ndio kwanza unafungulia vitu vyako, unatizama sijui huyu nani, yule nani. Ndio mambo yalivyokuwa. Shetani ndio kazi yake tu, ndio kazi yake tu, yani anakutoa katika njia, huku wewe ukijipa matumaini kwamba hapana, baada ya muda kidogo, wacha tu dakika mbili tu hizi, kwani nitakuta ameshamaliza. Yule imamu najua anasoma sura ndefu ndefu yule, wala sina matatizo, namuwahi tu. Basi hivyo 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 mpaka swala inakwisha. Basi madhali imekwisha, wacha nisubiri magharibi, nitazipiga zote kwa mpigo. Shekhe, shetani ndio kazi yake tu, anakaa na kuhadaa, anakupa matamanio na matarajio yasiyokuwepo ya uongo. Usipokuwa imara, unaweza kujikuta kutwa hujaweka kipaji chako cha uso juu ya ardhi, wiki hujaswali, mwezi hujaswali, hata mwaka. Unashtuka Ramadhani imefika, siku ya Idi, ndio na wewe unaona aibu, unavaa kanzu yako ile ile ozea sandukuni, ndio unakwenda kuswali. Wallahi tunao watu wa namna hivyo. Sasa hii ni hatari, hiyo ni kazi ya shaitani. Na kwa nini tukubali shaitani atumiliki namna hivi? Kwa nini Waislamu tunaomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala tumpe nafasi shaitani mal'un atuchezee kiasi hiki?
Tumekuwa ni majinuni kabisa, hamnazo. Shetani ni nani huyu anaotuvuruga namna hivi? Hii hali ambayo inatufanya sisi tujikute kwamba tunamsahau Mungu ambaye ametuumba. Uislamu, Allah anatuambia kwa kutubembeleza, ya ayuha linsan, mwanadamu wewe, ma gharraka birabbika alkarim, kitu gani wewe kinakughururi? Wallahi kinakuchezesha, kinakuzungusha, kukupandisha na kukushusha, kiasi kwamba wewe unaghafilika na muumba wako, Mungu wako aliyokuumba kabisa. Unasema si chochote kitu. Wewe unaishikilia dunia, unayashika mambo ya dunia na kadhalika, unamsahau Allah aliyokuumba. Mungu anakuuliza hivi, wewe binadamu, ma gharraka birabbika alkarim, kitu gani hiki ambacho kinakughururi, kinakuzungusha, unacheza kama pia viduara, akili haipo, unaonekana ni mtu wa maana, mtu sawasawa, mwenye shibe na lishe sawasawa, msomi, mpaka kipara kimeota kwa elimu nyingi, lakini wallahi wewe humjui Mungu wako alokuumba. Ma gharraka birabbika alkarim. Mungu anakuambia moja baada ya nyingine, alladhi khalaqaka fasawaka. Hebu jiulize, hivi wewe ulivyofikia hapo, nani alokuweka katika maumbile haya, alokuumba? Na ufikirie umetokea wapi mpaka unapatikana leo unatembea juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa madaha na maringo na kiburi cha ajabu na ujubu. We nani wewe? Allah anakuambia la tamshi ala al-ardi maraha, usitembee juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa kujitupa na kwa kujidai, unapanda unashuka. Anasema bure kabisa, innaka lan takhriqa al-ardh. Wewe hata ukivaa viatu virefu vyenye misumari na kadhalika, unapanda unashuka, unaweza kuitoboa ardhi ya Mungu hii? Una ubavu huo wewe? Una ubavu wa kuitoboa ardhi ya Mungu hata kama unajidai namna hivyo, kwa neema na afya alizokupa Allah na ugali uliokula umeshiba, jasho la kutoka kweli kweli, tumbo limevimba, unatembea hivi wewe unaweza kutembea ukaitoboa ardhi ya Allah? Huwezi. Walan tablugha aljibala tula, hata ukipanda shekhe, jipandishe wewe, unaweza kufikia urefu wa milima. Sikwambii Kilimanjaro, hii milima mingine midogo midogo tu vijilima, unaweza kuwa sawa sawa na milima wewe ukawa mrefu ukafika. Kwa hiyo ni bure, unajiharibia wewe mwenyewe maisha yako. Allah anatuambia ndugu zangu Waislamu, shetani fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni kuwa ni adui. Kwa hivyo matarajio yetu na kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba yeye atuepushe na hamazati shaitania. Ana misukosuko, ana vurugu, ana vituko, ni ajabu kabisa. Mtu unamkuta amejisahau. Shetani ni mbaya sana. Ashaitanu yaidukumul faqra, shaitani huyu mal'un, yeye anakuiteni njoni kwenye umaskini. Mnataka umaskini eh? Njoni, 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 njoni ila alfaqr, muwe wahitaji wakubwa kabisa. Maana yake mmetokwa na akili, hata hamwezi kujua namna gani msimame kwa miguu yenu. Saa zote tu mmekuwa wanyonge. Yad'ukum ila wa ya'murukum bil fahsha, shaitani mal'uni huyo yeye anakuamrisheni mfanye mambo ya fuhsh, fuska, mambo ya hovyo, mambo mabaya, ndio kazi yake tu. Kwa hivyo utawakuta watu dunia nzima, dunia nzima wamo ndani ya matatizo makubwa kabisa kabisa. Usishangae kuona kabisa kila mtaa kuna nyumba za ulevi, subhanallah, na watu wanajaa kweli kweli. Wewe pita tu, pita tu huku unataka kupata ibra, tizama watu wenye magari mazito mazito, wenye matumbo makubwa, wenye vyeo vikubwa, wanashusha moja baada ya nyingine. Ni hatari ndugu zanguni, ni hatari. Ndio kazi yake shetani. Zinapukutika pesa pale ndugu yangu, akirudi nyumbani anadanganya pesa yote nimeibiwa, kumbe ameimaliza pale kwenye ulevi. Ashaitani yaduku, anakuiteni kwenye umaskini. Na sikuambii tena, kishaingia katika mambo ya wanawake zote, anamkomba anamkomba anamkomba, shekhe anarudi mkavu, akivunjwa kama kijiti anavunjika, hamna kitu. Akifika na kilaza naumwa, unaumwa nini? Na wewe umeziacha huko tu. Kwa hiyo jamani, mtu mbaya sana, mambo ya fuska, mambo ya hovyo ndio kazi yake. Ukijiona wewe ni mtu ambaye humtaki Mwenyezi Mungu, saa zote tu unataka mambo ya hovyo hovyo, ujue tayari wallahu umeshakuwa hizbuhu katika kundi lake. Wallahu yaidukum maghfiratan min, Mwenyezi Mungu anawabembeleza. Mungu Allah subhanahu wa ta'ala anakuahidini, na Mwenyezi Mungu haongopi.
Anasema yeye ana msamaha, maghfiratan minhu. Kama wewe umekosea, umeghafilika, umefanya baadhi ya mambo kama binadamu, umeteleza, umeanguka, nyanyuka haraka, nyanyua mikono kwa Allah, muombe, utapata msamaha wake. Wa fadhila, na sio msamaha peke yake, na vitu vingine vizuri vizuri, fadhila, neema, siha na kadhalika, vyote Mwenyezi Mungu anakupa. Wallahu wasiun alim, Mungu haishiwi, ana wasaa, ana vitu vingi kweli kweli, na anakujua. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anazo khazain wa akiba nyingi sana utapata. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shetani mal'un ambaye kazi yake anatuita kwenye umaskini, anatuita kwenye mambo ya fuska na mambo ya fahsh na mambo ya hovyo, ili sisi tuweze kupata radhi zake Allah, tumuitikie Allah, tujae misikitini, tuingie ndani ya shule mbalimbali, tusome elimu na tuweze kufanya ardhi ya Allah ni mahala pazuri pa kuishi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislam, tunamshukuru Allah kwa neema ya Uislam, tunamshukuru Allah kwa siha na afia. Leo tumejumuika hapa msikitini kwa ajili ya ibada ya Aljumua. Kama ilivyokuwa katika hutuba yangu ya kwanza juu ya shaitan, ninamalizia kwa hadithi moja ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna gani na yeye kwa kupokea amri kwa Allah kulingana na mafundisho na maelekezo na irshadati kutoka kwa Allah, kwa sababu anayozungumza si yake, ni mazungumzo maalum ambaye amepewa wahai na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuone na yeye mtume anamzungumza vipi huyu shaitani, asa kwa baraka ya maneno haya Qur'ani na Sunna tukaweza kuepukana na mtego wa shaitani. Ana mitego huyu, ana nyavu hizi, anavua lokuwemo na asokuwemo. Ni hatari kweli kweli, ni hatari. Hana mzee wala kijana, hana mwanamume wala mwanamke, wote tu ndani ya nyavu zake tunaingia tu. Mwenyezi Mungu atuepushe na hamazati shaitania. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, الشيطان جاثم على قلب ابن آدم فإن ذكر الله خنس وإن غفل التقم قلبه بغتة وفي الصلاة إذا أقيمت أدبر وله ضراط وإذا ثوي بها أقبل حتى يحول بين المرء وقلبه ويقول له اذكر كذا وكذا، اذكر كذا وكذا، حتى لا يدري ما صلى. Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema hivi, huyu shaitani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba tumfanye kuwa ni adui, ni kiumbe mmoja ambaye tunaye usiku na mchana. Shetani huyu, shetani mal'un, ndio yule alomkhadaa mama yetu Hawa wakiwa ndani ya bustani la Adn, akamwambia mti huu una matunda ya uzima, kuleni mpate uzima, hakuna matatizo. Yakatokea yalotokea, tunda lile likaliwa. Ndugu zanguni, ni mtihani mkubwa, na matokeo yake wakaambiwa, basi katika bustani hili hamtakaa, muende mkae zenu juu ya ardhi, huko ndiko ambako kutakuwa maisha yenu na kadhalika. Shetani mal'un, sababu yeye alikuwa ana hasira na baba yetu na babu yetu Nabiullahi Adam tangu mwanzo alivyomuumba, kwa sababu Allah alimwambia shetani mal'un, usjudu li Adama. Kisema ya Rabbi, mimi huyu, mimi umeniumba kwa moto, unanionaje mie? Mie wa kumsudia mtu ambaye umemfinyanga finyanga kwa udongo, mfinyanzi unamfinyanga finyanga, halafu umelitupa hapa chini kama zoge, halafu mimi huyu. Unaona hiyo takaburi na ujubu ilimpata shaitani mal'un. Basi Tangu pale shetani mal'un ametangaza vita, kuanzia kwa babu yetu Adam mpaka kwa sisi bani Adam, wanadamu, wana wa Adam. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kweli kweli ya kuhakikisha kwamba tunamuonyesha cha mtema kuni, na ni lazima tumtafutie bakora za kweli kweli, tumkung'ute atukimbie, vinginevyo mambo yetu tutakayoyafanya atakuwa ni hovyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani anamvaa mwanadamu, anakuvaa qalbi al-insan bani Adam, unajikuta amekuvaa kabisa kama nguo. Hufurukuti, kila ukiambiwa husikii. Ukitizama huku unaona dunia tu inapendeza, ukitizama huku safi, lakini ukitizama msikiti unauona kama kabisa ni kituo sijui cha nani ambacho unaogopa kuingia kabisa. Uoga, wasiwasi, unaogopa nyumba ya Allah. Shetani ameshakuvaa. Anasemaje Mtume? Fa in dhakara Allah khanasa. Wewe ukimtaja Allah, Allahu akbar, shetani huyo mbio anajificha, anakimbia. Pamoja na vituko vyote hivi namfanyia huyu mtu, bado anamkumbuka Allah, anaogopa. Muoga huyu, msione hivi, muoga mkubwa huyu. Bakora la kumkunguta na kumpiga ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anakimbia. Wa in ghafala iltaqama qalbuhu, na akijisahau tu binadamu akamsahau Mwenyezi Mungu, ghafula bas anakuja mbele yake anajipamba, ndio mimi nimekuja bwana, ile ilikuwa tu nimetoka kidogo, mambo yali nini, lakini tuendelee na mambo yetu ya dunia. Shekhe, unaanza kuzubaika, ulikuwa msikitini, mara unatoka, mara unakwenda huku, mara unasema hivi na hivi, unashangaa kwamba namna gani mambo yako yanavurugika. Shetani huyo. Wa fi swala, na katika swala kama hivi tumekuja mahala pa swala, idha uqimati, swala itakapokimiwa, ashaitani maluni adbara, ananuna huyo, anatupa mgongo, anakimbia, anasema hey, hawa watu pamoja na yote nayofanya bado tu anamkumbuka Mungu, bado anamkumbuka Mungu. Anakimbia mbio kabisa, na huku analia, analia, anasema siku yangu ya leo imeharibika kweli kweli, nitapata wapi watu wa kuingia nao motoni? Na hawa ndio niliowategemea, hawa maustadhi ustadhi, hawa vijana wa Kiislamu wanaosoma madrasa hawa, sasa wameniasi, wamekimbia, wamekwenda msikitini. Hivi hapa yumo kwenye kilio kweli kweli. Shetani tunampiga bakora za mgongo, za kifua, za kila, analia, na lazima tumlize kila siku. Basi idha uqimati swala adbara, na huku analia. Lakin wa idha sawiya biha aqbala hatta yahula baina almari wa qalbihi. Unapoingia ndani ya swala, anasema sikubali. Anaweza kuja kwa sura za aina mbalimbali, anasema hata hivi mimi niwaachie kweli hao waende peponi, motoni niingie peke yangu? Huko anapangusa pangusa machozi yake, sikubali. Anatuvamia hapa swala. Unaweza kumkuta mtu anaswali tayari, mara anawatizama wenzake ili awachekeshe, mara anajikuna kimitindo ile watu wamcheke, mara anaunguruma unguruma, mara sasa unashangaa kwamba hivi vituko vinatoka wapi? Shetani huyo. Ilivyokimiwa swala akakimbia, baadaye akajiuliza, mbona mimi niwaachie tu pepo? Hata sikubali, anarudi tena. Kwa hivyo unapokuwa tayari upo msikitini, hakikisha kabisa unamtupa mbali shetani na dunia yake. Wewe unarudi kwa Allah ambaye ni muumba wako, unapata kheri nyingi sana. Shetani akishakufuata hapa katika swala, yakulu, anakuambia bwana, udhkur kadha, umesahau jana, si ilikuwa ule mchezo ilikuwa namna hivi, ilikuwaje? Bwana, tumwakomesha. Yani una swali lakini kiwiliwili ndicho kipo pale kwenye swala. Akili yako na fikira zako zote ziko nje. Unakumbuka yale matukio ya jana, ya juzi. Mara nyingine unamkuta mtu anacheka peke yake, yumo katikati ya swafu, watu wanaswali. Shetani anafanya vitu vyake, anamwambia udhkuru kadha, udhkuru kadha, wewe umesahau bwana, unasali nini bwana? Yeye jana namna gani yule mtu umemwona yule alivyompiga yule jamaa, umemwona ile goli ilivyo. Shekhi, mambo ya ajabu ajabu, unaswali. Subhanallah, hata la yadri ma swalla, mpaka unajikuta wakati mwingine hujui, wallahi, hivi mimi niko rakaa ya kwanza au rakaa ya pili? Hivi hii ni ya tatu au ni ya... Unajikuta mtu humo ndani ya swala, wallahi shetani ameshafanya vitu vyake, hajui sasa yuko wapi. Ala, hivi hapa ndio nimetoka rukuu au ndio nakwenda rukuu? Unamkuta mtu anatahayari, hajui la kufanya. Kwa hivyo kwa kumalizia, nasema ndugu zangu Waislamu, shetani ni adui yetu, na shetani huyu ndio huyu anaotuvuruga fikra. Kadri unavyoona una mawazo tofauti na maamrisho ya Allah, una fikira, una mashauri, una moyo mchafu ambao unakuamrisha kufanya mambo mabaya, ujue huyo ni shetani.
Mwenyezi Mungu yeye yuhibbul muhsinin, anawapenda watu wanaofanya mambo mema. Allah hayuko pamoja na mtu anaofanya mambo mabaya, fitina, mauaji, uwizi, dhuluma, uongo. Sio Allah. Huyo ni shetani, ndio anakutuma uwe muongo, ndio anakutuma uwe mwizi, ndio anakutuma uwe mvivu, usijitahidi katika masomo yako na kadhalika. Ni shetani mal'un. Allahu yuhibbul muhsinina, Mwenyezi Mungu anapenda watu ambao wanafanya mambo mazuri, kuwasaidia wanyonge, wazee, wajane, mayatima na kadhalika na kadhalika. Tunamwomba Allah aweze kutuwafikisha na kheri hizo. Amina ya rabbal alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa اللهم صل وسلم على خير الأنام سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل وسلم على الإمام علي بن أبي طالب المرتضى. اللهم صل على محمد وعلى بنت رسول الله سيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء. اللهم صل على محمد وعلى الإمام الحسن بن علي المجتبى. اللهم صل على محمد وآله. وعلى الإمام الحسين بن علي شهيد كربلاء. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى الإمام علي بن الحسين زين العابدين. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى الإمام محمد بن علي الباقر. اللهم صل على محمد. وعلى الإمام جعفر بن محمد الصادق. اللهم صل على. وعلى الإمام موسى بن جعفر الكاظم. اللهم صل على. وعلى الإمام علي بن موسى الرضا. اللهم صل على. وعلى الإمام محمد بن علي الجواد. اللهم صل على. وعلى الإمام علي بن محمد النقي. اللهم صل على. وعلى الإمام حسن بن علي العسكري. اللهم صل على محمد وعلى الإمام القائم محمد بن الحسن المهدي المنتظر. اللهم صل على محمد وآل محمد. عجل الله تعالى فرجه الشرف.